Mfungwa mtarajiwa. Nakwambia hata kama mama yake atakuwa rais, kuna siku mtoto ataenda jela huyu. Juzi nimeona anajibu habari ya Lissu, anasema kama Lissu ana ushahidi mimi nilipanga mauaji yake, Lissu aende mahakamani. We mtoto sikiliza, kuna siku utajibu katika dunia hii. Ama mke wako atakuwa rais. Hawa watu wamefanya uhuni, wameteka watu, wameumiza watu, wamezalilisha watu, anakuja kuongea kiboyaboya hapa. Ukimwona anavyoongea unaona kiburi, na wakishia kuna siku ataenda jela. Na upumbavu anaongea kwa sababu nyinyi hamna hasira. Mtu kapigwa risasi 38. Marekani ikasema huyu tumefanya utafiti, huyu anatumika kuhujumu haki za watu. Mimi namwambia hawezi kunifanya chochote wala ana uwezo wa kuua panya nyumbani kwangu. Boya tu. Hawezi. Na nasema hii kwa ukali kwa sababu najua vikao vyao vinaongea nini. Hawezi kunifanya chochote. Chochote hawezi. Na akija kunifanya chochote, ahakikishe hawanikosi. Kwa sababu akinikosa na mimi ndio itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Kabisa, itakuwa mwisho wangu wa kuishi. Kabisa. Na nyie acheni kwenda kwenye mikutano. Hawa watu wanaiba kura.